Kwenye series ya Dunia. Najua lazima utakuwa unafuatilia kuona vijana wanapambana vipi na nini. Kitu gani unaweza ukakiongelea kwenye Dunia, unaweza ukaizungumziaje series ya Dunia?
Series ya Dunia ni nzuri, nimeiangalia, lakini kuna kipindi ilifikia nikaacha. Mimi napenda nikiangalia kitu nijifunze kwenye upande wa technical. Yes, kwenye upande wa technical.
Ilikuwa ikufanye ujifunze wewe.
Yani yes, yani kwangu mimi ni vitu ambavyo vilikuwa, kuna baadhi ya vitu ambavyo nikiviangalia hata havinifunzi. Na swala la uandishi. Kwa mtazamaji wa filamu ambaye hajui filamu hawezi kuona hilo tatizo, lakini kwenye technical ndo anaweza akaliona. Kwa ambalo ni la wazi sana ambalo mimi nimeliona ni kwenye swala la dialogue. Yani script haipo kifilmed. Umeelewa vizuri? Yani script si ni free dialogue, I don't know, lakini sidhani kama inaandikwa script basi inabidi mtu wa script asome kuhusu yani kitu kinachoitwa script, namna script inavyoandikwa.
Namna ya kuiandika ni inakosewa.
Yes. Sio kwamba tunajisifia. Nimecheza kwenye Snake Boy. Kuna baadhi ya watu walikuwa wakiniona, "Ah, wewe mzee una busara sana." Kumbe mimi kijana wa hovyo. Umeelewa vizuri? Lakini script ndio ilitakiwa ipangwe kwamba imtofautishe Kakoso wa kwenye Snake Boy na Kakoso huyu.
Yes. Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, na najua katika siku ambayo itakuwa nzuri ni siku hii ya leo, kwa sababu kati ya watu ambao wameibadilisha tasnia ya filamu Tanzania huwezi kumwacha huyu jamaa ambaye niko naye hapa mbele anaitwa Kakoso. Mambo vipi bro?
Unyama sana.
Unyama kabisa. Mtu akikuona kama kawaida hivi.
Kama kawaida nini bosi?
Yeah, mtu akikuona anaweza kachukulia kawaida, yani poa poa. Lakini akili ni balaa kwa sisi ambao tunakujua.
Hamna. Tunafikiri niseme kwamba alhamdulillah kile ambacho alichonijalia Mwenyezi Mungu ndicho hicho ambacho nakifikisha kwenu na nyinyi mnakipokea.
Kabisa. Kati ya interview ambazo tuliwahi kufanya ni kuwa uliachaga kazi kabisa ya kuajiriwa ambayo ilikuwa ya mshahara na ni kazi nzuri, na ukaamua kujikita kwenye filamu. Watu wakawa wanajiuliza hili liliwezekana vipi? Watu wengi wanaogopaga, walioajiriwa wanaogopaga kabisa kujiajiri. Kwako iliwezekana vipi?
Inawezekana kwangu na kwa mtu yoyote endapo akiamua. Ila isipokuwa mimi tayari nilikuwa nimesha, yani ile mindset tayari ilikuwepo before, hata kabla sijamaliza shule. Sisi wazazi wetu, sasa mimi babangu, unajua sisi tumekulia mkoani kwenye zile familia za watu wengi. Kwa hiyo kipindi cha chakula mnakusanyika wote sehemu moja. Kwa waga tulikuwa tukimaliza kula chakula basi pale mzee kuna chochote lazima atawapa kama familia. Kwa moja ya kitu ambacho nilikuwa nikimsikia akikizungumza kwa kaka zangu ambao walikuwa wametangulia, lakini pia akakizungumza na kwa sisi muda wetu ulipofika, alisema yani sisi mzee wetu ni aina ya mzee ambaye hakutuaminisha maisha mazuri yanapatikana kwa sababu ya kusoma.
Yeye alikuwa haamini kwenye hilo.
Yes.
Tofauti na wazazi wengi.
Yes, yani alikuwa haamini hicho, ila yeye alichokuwa anaamini kwamba utakapokuwa na elimu utakuwa una ile self defense understanding mwenyewe, alafu itaweza kukutuma kufanya kitu kwa maamuzi sahihi. Kwa hiyo elimu ilikuwa ni kama sehemu ya kuweza kukufanya una uwezo wa kupembua vitu. Basi.
Kabisa. Lakini
Kwa swala la ajira ilikuwa ni kama extra katika maisha.
kwa hata kipindi unawaambia kwamba mimi naacha hii kazi, haikuwa mshangao.
Ilikuwa ni mshangao kwa sababu ya aina ya kazi ambayo nilikuwa naenda kufanya. Unajua wazazi wengi kwenye swala zima la sanaa.
Ambayo ilikuwa ni kazi gani? Kuna mtu hakuiangalia interview ya kwanza ambayo ilikuwa ni kazi gani?
Mimi nilikuwa nimesoma mambo ya civil engineering. Mambo ya ujenzi, yes.
Majengo makubwa.
Barabara hizi, madaraja, magorofa, vitu kama hivi hapo. Kwa hiyo nilikuwa nimefanya kazi almost kwa muda wa miaka 2015, 16, 17, 18, 19. Nimefanya miaka mitano
Ukiwa uko kwenye, ukiwa umeajiriwa.
nikiwa engineer. Nimeajiriwa. Yes, nikiwa nimeajiriwa.
Kuna mtu anaweza kujiuliza labda mshahara ulikuwa ukuridhishi, ilikuwa ni kiasi gani mshahara
Kwa sasa hivi naweza nikasema ingekuwa hainiridhishi. Lakini kwa kipindi kile ilikuwa inaridhisha kwa kijana kama kijana ambaye unaanza maisha alafu unalipwa 860,000 kwa mwezi.
kwa mwezi?
Ilikuwa ni pesa nyingi. Yani
Lakini kwa sasa hivi unaona ni hela ambazo unaziingiza more than.
hata mtu aniajiri kwa milioni bado anipati. Hata kwa milioni anipati. Kwa hiyo ilikuwa ni pesa ambayo ilikuwa inajitosheleza, nilikuwa naishi ile standard life.
Kabisa.
Lakini mwisho wa siku ni kwamba kila binadamu ana dream. Unaelewa?
Wewe ukiachana na swala la pesa, kuna ile kufanya kitu unachokipenda. Yes, kwa hiyo napenda uhuru zaidi kuliko kitu chochote. Kwa huku niliona kwamba nitakuwa na uhuru sana.
Tajiamlia mambo
Tajiamlia mambo. Na kweli ndivyo ilivyo.
kabisa. Hongera kwa sababu naamini kipindi upo kwa Clam Vevo na baada ya kukutana na wewe ndo sehemu ambapo vijana wengi wametokea. Naamini hivyo kwangu mimi. Kwa maana vijana wengi tumeona wana hizo YouTube channel zao, wamekuwa maproducer na wanazalisha wanapata chochote kitu mwisho wa mwezi. Nataka uniambie, iliwezekana vipi nyie kutoa uhuru kiasi hicho kwamba huyu Kipara awe na channel yake, Sengo, Swi, Chibu na wengine wengine kama
Hapo mimi nafikiri ilikuwa slogan ilikuwa ni mambo mawili. Kwanza, jambo la kwanza ni moyo mkunjufu wa Clam ambaye alikuwa nao. Ukiangalia kwenye liseko ya filamu Kitanzania, hauwezi ukaenda sehemu yoyote ukakuta wasanii ni maproducer. Ukiwa msanii ni msanii. Ukitaka kuwa producer basi utashangaa watu wamegombana. Kwamba fulani fulani amegombana afu ndo kaenda kuanzisha kambi yake. Lakini kwa Clam ilikuwa ni tofauti. Unafanya yeye alichokuwa anachukulia ni kwamba unamsupport kazi yake, unamsaidia dream zake kuenea, na yeye anakusaidia pia dream zako kufika. Hiyo ilikuwa ni slogan ya kwanza ambayo ni ya Clam personal. Slogan yangu mimi ambayo ilibidi niambukize pia kwa Vevo ilikuwa ni hakuna mafanikio ya mtu mmoja. Yaani ukiwa unafanya jambo wewe peke yako, ile expand inakuwa ni ndogo, kwa hata na mafanikio yako yatakuwa ni madogo. Kwa hiyo nikamwambia kwamba watakapokuwa maproducer wengi itarahisisha kurudisha ile heshima ya Bongo Movie. Tayari wewe ulishatangulia, kwa maana yake wale wanavyokuwa wewe utakuwa zaidi. Kikubwa ni consistency katika kufanya kazi. Kweli akaelewa, tukafanya hivyo na mpaka sasa hivi unaona kwamba habari imekuwa ni Bongo Movie.
Kabisa.
Yeah.
Kwa sasa hivi Tanzania watu wanaangalia
Tumejitahidi kwa 99% kuwatoa Waturuki ambao walitutesa sana.
na Korea. Hongereni sana. Kuna namna ambavyo mafanikio ya Snake Boy yalileta kutengana kati yako wewe Clam Vevo, kina Mwakatobe, nasikia mambo hayakuwa sawa. Kwenye hili tuna nini cha kuambia wapenzi ambao walikuwa wanapenda wakiwaona mkifanya kazi kwa pamoja?
Yaani wewe unasema ilileta kutengana, nani ambaye amethibitisha hilo kwamba
Hii sasa nataka kusikia kutoka kwako. Ya maneno comment wanasema mashabiki wenu.
sisi kwanza hatujatengana. Sisi hatujatengana, tunafanya kazi kwa umoja, kwa kushirikiana. Kwa hiyo mtu akikwambia kwamba fulani na fulani wametengana, unabidi umwambie akupe ushahidi. Sisi hakuna ambaye aliyotengana.
Nini kimetokea hapa katikati? Ukimya ulitawala yani.
Kuna kazi ambazo haziendelei. Eh?
Kazi zinaweza kuwa zinaendelea lakini kila mtu yuko busy na za kwake. Wewe uko busy, Mwakatobe pia.
Tofauti wanayoshindwa kuiona watu, tofauti iliyopo ni kwamba kipindi sisi tumetengeneza ile crew kubwa ya kuweza kufanya kazi, tulikuwa tupo kambi, tulikuwa tuko Mlandizi tunaandaa Snake Boy.
Moja. Wote.
Kwa watu wote walikuwa wako pale kambi. Umeelewa vizuri? Na hapo ndo kazi ilipo trend sana. Lakini before ya Snake Boy tulipokuwa tunashuti Best Friend, tukaja tukashuti Mistake, hawa watu pia walikuwa wana kambi zao. Sijui umeelewa vizuri, tayari kuna baadhi walikuwa wameshapewa support. Kwa walikuwa wanafanya kazi zao, wapo kivyao. Inapofikia kwamba kuna scene inahitajika ya Chibu, Chibu anaitwa, anakuja kufanya. Inahitajika siji ya Sengo, anaitwa. Ukitaka uamini hichi ambacho nachokwambia, angalia Snake Boy imechezwa lini, alafu ingia kwenye akaunti ya Chibu, nenda kaangalia video ya kwanza nimeposti lini. Ingia kwenye akaunti yangu mimi, video ya kwanza nimeposti lini. Ingia kwenye akaunti ya Sengo, video ya kwanza nimeposti lini. Kwa isipokuwa hapa katikati palitokea watu wengi kufahamika kwa kuna hawa wako pamoja kwa sababu tupo kambi. Kambi imeisha, tumerudi, watu wamerudi katika utaratibu wao kwamba wa awali, kwa sababu ile Snake Boy ilikuwa inahitaji watu wengi wakae sehemu moja.
Wa awali.
Imekuja kushutiwa, tumeshuti Magic Ring, ikahitaji watu wachache. Tukashuti watu wachache. Tukaja tukashuti Sexy Photo, ikahitaji watu wachache. Tukaja tukashuti Magic nini I Love My Teacher, ikahitaji watu wachache. Watu wengine wako busy ndio na nini na vitu vyao. Kwa utaratibu wa Clam ni utakapohitajika utaitwa. Sasa watu wanataka kwamba waende wakajirundike sehemu moja kama ilivyokuwa ni Snake Boy.
Kitu ambacho hakiwezekani.
So hivyo Snake Boy ilikuwa ni polini, kwa kumtoa mtu mjini kumpeleka kule ilikuwa ni shida. Ndio maana tukasema jamani wote tuondokeni kule. Sasa hivi tuko mjini, kwa mtu ukihitajika sini yako unaitwa, unakuja na shuti. Mfano angalia I Love My Teacher.
Kila mmoja alikuwa na kambi yake. Lakini ikitokea sini Sengo njoo, anakuja na shuti anaondoka. Mbwela njoo, anakuja na shuti anarudi kambini kwake. Sasa kama ni kutengana, tumetengana kikambi, sio kikazi. Yani baada ya kutoka kule polini kila mmoja karudi kwenye majukumu yake. Lakini yoyote yule ambaye mtu akimhitaji anampata.
Kwa hakuna ugomvi kati yako wewe na Clan Vevo.
Kwa hakuna na haiwezi kutokea.
Kwa mashabiki ambao mlikuwa mnahisi labda kuna shida, mmeambiwa kwamba haiwezi kutokea kwa sababu ya namna mnavyojuana.
Haiwezi kutokea. Yani tunagombana kwa sababu zipi? Mfano, unajua nimeona juzi nimevyoenda kushoot ile Skitu.
Sikitu. Kumbe kwa Sikitu pia umo.
Skitu nimo. Nilivyoenda kushoot Skitu ile pale, nikaanza kuona comment tofauti. Nikasema, ina maana kumbe watu wanajua mimi na Vevo tuna ugomvi.
Yes, wengi walikuwa wanajua hivyo.
Hapana, hatuna ugomvi.
Na wengi walikuwa wanasema kuwa ni kwa sababu Clan Vevo ameonekana yeye ndo mwenye mafanikio zaidi, kwa maana anatembelea Ranger, amefungua duka la simu mara Dubai na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikaonekana kama nyewe kuna namna mliona kwamba mbona kama tunamsindikiza mwenzetu. Hiyo ndio ilikuwa ina nani mashabiki.
Ni watu wasiomjua Vevo. Person. Mimi nimeenda kwa Vevo tayari ana mafanikio. Yaani nimeenda tayari Vevo ana hayo mafanikio. Sijui umeelewa vizuri. Lakini hata kama ningekuwa nimeenda kwa Vevo bado hajawa na mafanikio, mimi natakiwa nifurahie mafanikio yake, kwa sababu yale mafanikio yake ndio yataendelea sisi kutufanya tufanye kazi. Kwa sababu Vevo akija akaanguka, sisi tunafanya kazi vipi? Kwa hiyo tusingeweza kufanya kazi. Na sidhani kama kati yetu kuna mtu anaweza akachukizwa na mafanikio ya Vevo, basi atakuwa hana akili timamu. Yani huwezi wewe unachukizwa vipi na mtu amekusaidia? Yaani katusaidia wengi. Umeona vizuri? Yaani hata Vevo awe na mapungufu kiasi gani kwa crew yake, yaani inabidi yafuniko yale yote mabaya kwa yale alichokifanya.
Inaonekana tu mazuri
Yaani mtu akakufanyia mema 100 alafu akukosee moja, wewe uone mabaya. Kama kuna mtu alikosewa na Vevo basi inabidi asamehe.
kabisa. Mimi nafurahiga sana nikifanyaga na wewe interview. Nataka wewe ni mwandishi bora sana kwa Tanzania tuliye naye. Nataka uniambie kwenye series ya Dunia, najua lazima utakuwa unafuatilia kuona vijana wanapambana vipi na nini. Kitu gani unaweza ukakiongelea kwenye Dunia, unaweza ukaizungumziaje series ya Dunia?
Series ya Dunia ni nzuri, nimeiangalia, lakini kuna kipindi ilifikia nikaacha.
Nini kilikufanya uache?
Kilichonifanya niache technical.
Haikuwa
Kwenye, yani technical kwenye upande wangu mimi napenda nikiangalia kitu nijifunze kwenye upande wa technical. Yes, kwenye upande wa technical.
Ilikuwa ikufanya ujifunze wewe
Yani yes, yani kwangu mimi ni vitu ambavyo vilikuwa, kuna baadhi ya vitu ambavyo nikiviangalia hata havinifunzi. Sio kwenye swala la kazi, technical. Kwa mfano kwenye swala la directing na swala la uandishi. Kwa mtazamaji wa filamu ambaye hajui filamu hawezi kuona hilo tatizo, lakini kwenye technical ndo anaweza akaliona. Mfano hata mimi kwenye kazi zangu, mtazamaji anaweza kaona kazi zangu kama nzuri, lakini watakapokuja technical kukaa na ile kazi yangu ndo wataona ile mapungufu. Sasa katika technical ambalo ni la wazi sana ambalo mimi nimeliona ni kwenye swala la dialogue. Yani script haipo kifilmed. Umeelewa vizuri? Yani script si ni free dialogue, I don't know, lakini sidhani kama inaandikwa script basi inabidi mtu wa script asome kuhusu yani kitu kinachoitwa script, namna script inavyoandikwa.
namna ya kuiandika, ni inakosewa.
Yes, ila kama ni free dialogue is okay, ni kawaida free dialogue kuchezwa vile. Ila kwa script kuna tofauti kati ya uwasilishaji wa maneno ya mtaani na uwasilishaji wa filamu. Mfano, nitakupa mfano mmoja. Sio kwamba tunajisifia. Nimecheza kwenye Snake Boy. Kuna baadhi ya watu walikuwa wakiniona, "Ah, wewe mzee una busara sana." Kumbe mimi kijana wa hovyo. Unaona vizuri? Lakini script ndio ilitakiwa ipangwe kwamba imtofautishe Kakoso wa kwenye Snake Boy na Kakoso huyu.
Yes.
Yaani mimi ukikuta kwenye maisha yangu na maisha ambayo nimecheza vitu viwili tofauti, ambavyo kwenye upande wa script tunaita Bible character.
Tofauti.
Kwa sina uhakika ila nahisi ni free dialogue. Mimi nimeona hicho tu, hivi vitu vingine vyote hizi okay.
Na vingine walifanya vizuri.
Sio walifanya, wanaendelea kufanya vizuri.
Na kwenye story, na tuzungumze story yake namna ilivyo tokea ilivyoanza mpaka ulipoishia wewe. Uliona story yake ikoje? Na
Story ni nzuri.
Story ni nzuri na jamaa amefanikiwa sana kwa sababu story ilienda kulenga jamii. Umeelewa? Yaani katika uandishi wa story, ndio maana tunasema katika uandishi kuna category. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ile category yake yeye alienda tukisema adventure pamoja na horror ni movie za kufikirika. Lakini yeye ametengeneza drama ambayo inawahusu Watanzania. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho alichowini. Ni hadithi nzuri na amejitahidi, ila kwenye script tu basi ndio inabidi atafute mtu kidogo ambaye anaelewa neno script.
Tuzungumzie kwa watu walioigiza mle. Umekuwa ukiwatengeneza vijana namna ya kucheza na kila kitu. Kuna kijana ambaye anasifika sana, anaitwa Manyanya. Najua umemtazama kwenye episodi za kwanza mpaka hizo ambazo ulikofikia. Niambie uwezo wa Manyanya kwa namna unavyoona kwa sasa hivi, kuna uwezekano ndo kijana actor bora tuliye naye Tanzania?
Hapana, bado. Bado. Na ni bado kwa sababu kuna kwenye filamu kuna vitu viwili. Kuna story inambeba msanii, alafu kuna msanii anaibeba story. Kwa dunia imebeba Manyanya.
Sio Manyanya kaibeba
So Manyanya kaibeba dunia. Yaani dunia imembeba. Ni msanii mzuri. Sijamaanisha kwamba sio msanii mzuri. Ni msanii mzuri ila amebebwa sana na hadithi. Yaani mwandishi kajitahidi kumbeba sana. Lakini eti kwamba ndio kaibeba story. Yaani ukiniambia katika mtu ambaye naweza nikasema ameicheza kuipita story yenyewe ni Mudi.
Mudi Muzo
Yaani yule ukimwangalia yule kaibeba story. Mudi kaibeba, ila Manyanya sehemu ndo imembeba aliyopewa.
aliyopewa.
Ni sasa kama mimi, unaona mimi naigiza, lakini mimi sio mwigizaji mzuri. Lakini mtu akija akabahatika kukutana na kazi yangu moja ile Snake Boy season 1. Sasa jamaa hatari. Lakini sio mimi. Ukitaka uamini sio mimi, rudi kwenye kazi zingine. Sio vizuri, mimi ukiingia nilichoigiza kwenye Snake Boy season 1 ni mtu ambaye niliwakamata sana mashabiki. Umeelewa vizuri? Lakini ukija kwenye kazi zingine nipo kawaida, kwa utagundua kwamba mimi ni story nimefanyaje. Kwa hiyo na Manyanya ni dunia ndio imembeba. Ukitaka kuamini kwamba Manyanya dunia imembeba, mimi nimeanza kumfuatilia. Umeelewa vizuri, toka kwenye lambalamba huko. Namfuatilia anacheza mpaka inakuja wanatoa hii dunia, mimi naelewa. Kwa mimi kama director najua Manyanya ana nini, Manyanya hana nini. Kwa Manyanya kabebwa na story. Ila Mudi Muzungu kaibeba story.
Kwa hiyo hii kwa hawa ambao wanataka kusema Manyanya ndo actor bora sasa hivi wa kiume Tanzania, ni kama wanambebesha mzigo MBOSSO kwa.
Hasa shida kubwa tunakuja hivi ni kwamba ndio maana unaona hata katika mfumo wa tuzo huwa kuna tuzo za aina mbili. Kuna tuzo ya yani msanii bora chaguo la watazamaji. Kwa hiyo tukitafuta msanii bora wa mwaka 2025 chaguo la watazamaji, Manyanya anaweza kapita. Lakini tukija kwenye mwigizaji bora wa majaji, hapo ndo haumpati. Kama unajua kategori. Unajua kategori? Ukija kwenye mwigizaji bora chaguo la mashabiki la watazamaji, Manyanya the first one. Lakini ukija chaguo bora la majaji bado.
Hajafikia.
Lakini anaweza akafika inshallah.
Aendelee kupambana.
Anapambana, jamaa anapambana.
Safi sana. Nataka kujua kutoka kwako kwa sasa hivi ni asilimia ngapi tumefanikiwa kurudisha Bongo Movie kwenye mahala pake?
Mimi binafsi naweza nikasema kwamba tumefanikiwa kwa 100%. Tumefanikiwa kwa 100% kwa sababu this time ukienda library yoyote ile ukasema uweke muda wa kusubiri pale uangalie wateja, wakija asilimia kubwa wanaomba Bongo Movie. Tofauti na zamani kwamba unaweza ukakata masaa 6 afu kazi yenyewe palikuwa hakuna. Lakini sasa hivi kila kona watu wanafanya kazi na zinakubalika, na nyumba zote ukienda unakuta wana flash za kazi zetu
Kabisa. Na ushindani umekuwa mkubwa.
sana.
Kwa mnashindana nyie kwa nyie. Nani katoa bora na nini au ikoje?
Kuna ushindani na kushindana ni vitu vili tofauti. Ushindani ni mkubwa ila si hatushindani.
Tutajie series zako kubwa tano ambazo unasema yes, hizi ni series bora kwa sasa hivi hasa kwa huu mwaka 2025. Tano, kuanzia tano kwenda mpaka namba 1 ambayo
Sasa kuna series za aina mbili, kuna YouTube alafu kuna TV.
yes, achana na tuna deal na YouTube sasa.
Tunadili na YouTube.
Ambazo zina perform vizuri YouTube, lakini pia ambazo wewe mwenyewe unaona yes, hizi ni bora kwako.
Sasa swali lako liko complicated. Kuna kuperform alafu na nzuri. Ni vitu vitu tofauti.
Wewe kaka unavyoweza wewe.
Yaani mimi nataka kujibu swali, sio nikueleze. Swali lako Unataka kuzijua series bora 5 au series zinazofanya vizuri?
Yes.
Kwa sababu kuna series bora na kufanya vizuri.
Ambazo ni bora kwako. Tena na zinazofanya vizuri, bora kwako.
Kwa series bora
Yes, namba 5 mpaka namba
5.
1. Ama 3 basi, kama hazifiki 5 bora.
Aziwe. Baada kwa upande tukizungumzia kwa maana ya series, kwa maana ya maudhui ya series ya kwanza ni Sikitu. Ya Sikitu ile pale wamejitahidi kwa asilimia kubwa. Sisemi kwa sababu ni bosi wangu, hapana, kwa wanaojua filamu wanaelewa namaanisha nini. Umeona, ya kwanza ni Sikitu. Alafu naangalia nani tena mwingine hapa, series ambayo naangalia hapa katikati. Mbona maproducer wananiruka? Kuna nani, kina Bailamo, kina Chibo, kina Sengo, kina Mbwela, kina Mwasi, Zomba, kina Bichwa, kuna Duma kidogo na nani, kuna series moja hivi ya dogo mmoja yule naona kidogo na inaenda vizuri, RK inaitwa Siri ya Huba.
Kwa hiyo inaweza ikawa namba 2.
Yaani ukiangalia tunaona hii mimi bana, mimi mlevi wa script. Siri ya Huba bana, yes, simjui, sijawahi kuonana naye, lakini ukiangalia tu unajua hii hapa ni script. Alafu sofa na dunia tusiache, kwa sababu ndo ambaye inatazamwa sana. Kwa hiyo inaweza tukasema imeongezwa viwango kwa mashabiki, lakini sio kwenye technical. Kwa hiyo dunia inaweza kuwa sehemu ya tatu. Alafu nyingine Time of Love unaona kidogo nenyewe inakuja vizuri. Time of Love ya Duma. Zilizobakia hizi zingine tunajikongoja.
Tusiwadanganye mashabiki.
Tusiwadanganye mashabiki, huo ndio ukweli.
Turudi kwenye swala la mahusiano. Kuna kwa bongo kwa nyie waigizaji so hatuzioni sana hizi drama. Leo Harmonize na Kajala wamerudiana, wameachana, wamefanyaje, Diamond nitakuwa Zuchu na nini, hizo kwenu sio sana. Unahisi kwa nini hamzifanyi hizo?
Unajua, mimi nafikiri ni imani, kila mmoja kuna sehemu anaamini. Umeelewa vizuri? Mfano, nitakupa mfano mmoja. Kuna baadhi ya watu ambao nimekuwa nikiwaona wanatumia hizi media kama sehemu ya kujipromote, sio kazi. Tena wengine imefikia kipindi mpaka wanaandaa wao interview kwa niaba ya kutaka kukizungumzia kitu au jambo lao ili kusudi waonekane wanafanya vizuri. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anatamani kufanya kiki kwa sababu watu wamuone, maanake ubunifu mdogo. Sasa sisi watu wa YouTube tunapambana kuhakikisha tunaiweka Bongo Movie salama. Kwa huo muda wa kwanza kufikiria kutengeneza kiki ya mahusiano sio sehemu yake. Lakini pia ukiangalia asilimia kubwa wa Bongo hawa tulikuwa tunafanya YouTube wengi ni vijana kwenye mahusiano sio hivyo sana. Yaani hawajaoa kwenye mahusiano ile ya power. Yaani ukiwachunguza wengi hawajaoa.
Wengi ni vijana.
Ni vijana, japokuwa hata kwenye muziki wengi hawajaoa, watu kina Diamond, kina Harmonize, lakini kuna namna ambavyo kila mmoja anaamini kwenye engo yake. Wewe ukiamini kwenye kiki basi utawekeza huko. Ukiamini kwenye kazi utaamini. Kwa mfano kama mimi, ndio maana unaona media nyingi waga zinanilalamikia. Mimi waga naweza kuzungusha interview hata mwaka. Umeelewa vizuri?
Mara chache sana kutoa interview.
Yani ningekuwa ni mtu ambaye anataka interview basi yani ingekuwa kila ukifunguka hivi kama Dudu Baya.
Kama nani?
Kama Dudu Baya.
Ndio maana Dudu Baya anafanya interview sana.
Sidhani kwa bongo kama kwa mtu anafanya interview kama Dudu Baya. Umeelewa? Lakini mimi natamani hata nizungumzie kwa kazi, sio watu wana afu interview zenyewe zina matusi. Ukiongea ukweli ndio watu wanakutukana. Kwa mimi sipendi sipendi mtu anaribia siku.
Kabisa. Tuzungumzie kwenye birthday ya Mara, kwenye tukio zima lile. Kitu gani wewe kilikufurahisha?
Mi bana, mimi ukiniuliza vitu vya kwenye social media sijui, niulize kuhusu kazi.
Mimi
Yaani nikose kutumia muda wangu kujifunza vitu vinavyonihusu niende nikakae kuangalia birthday ya mtu kweli? Hapana.
kwani ukona Harmonize akifanya surprise pale Kajala na nini?
Naiona wapi? Sina mwaliko. Mimi sijapewa mwaliko, sasa unaonaje?
Hebu ongea na mashabiki zako tumalize bwana.
Mashabiki zangu nawaambia nawapenda, waendelee kutusapoti bila kubagua. Lakini kikubwa ambacho nachotaka niwaambie mashabiki, waache kuwa wanaingilia ugomvi.
Wa mtu na mtu, msanii na msanii, wabezi sana kwenye swala zima la kusupport kazi, kwa sababu ukiona mtu na mtu amegombana huku nyuma hujui kuna kitu gani, kwa ile haki hujui iko wapi. Lakini wasiamini sana mitandao kwamba akisikia fulani na fulani amegombana basi waamini. Sio kweli. Kugombana kupo, lakini watu support. Neno langu kubwa niwaambie tu kwamba waende waka subscribe channel yangu ya Director Kakoso. Hivi soon nitaachia series nyingine tena mpya baada ya kuifunga series yangu.
Nikushukuru sana kwa muda wako.
Karibu tena.
Asante.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.